Yes, we hello, good afternoon this side.
So yeah, good morning. Yeah. Yes, morning here, afternoon for you guys.
On this
But yeah, I look forward once again to going through the Word of God with you all, and I hope and pray that it's edifying for everyone here this morning.
sure. Anaomba na kutumai kwamba tuko salama sote.
Let me pull up my scripture. Okay. So as I always do, I just want to remind us of our purpose, why we're doing this, what we're trying to get out of this.
Kama kawaida huwa anapenda kutufunza ama kutukumbusha kuhusu kusudi la kutu ama kujifunza kuhusu mambo haya.
First is to provide training and teaching on how to read and interpret the New Testament letters.
Mwanzo ni kutupatia mafundisho jinsi ya kusoma na kufafanua maandiko la Agano la Kale, Agano Jipya, samahani.
The idea behind it being that we want to interpret the letters well in their original context.
Wazo kubwa ni kwamba tuweze kufafanua maandiko ama barua vizuri kwa nyakati ama katika mtazamo ambao ni wa asili.
And then I want this to be a resource that equips you guys as church leaders to teach through these specific letters.
Na pia angependa ikuwe kama rasilimali ya kuweza kukujenga wewe ili ujifunze jinsi ya kufunza haya maandiko ama kufunza haya barua hizi.
And I want you all, and myself included, to understand God's heart and calling expectations for those that he raises up as leaders in the church.
Na angependa sote ikiwemo yeye tukaweze kuelewa moyo wa Mungu, wito wa Mungu na matarajio ya Mungu kwa sababu ya viongozi wa kanisa.
And so the reason that is, is because these letters that we're going through were written to two early church leaders, likely pastors, and it teaches them how to conduct themselves in the church and how the church is supposed to respond to that.
Sababu kuu ya kwa nini andiko hizi ama barua hizi ziliandikwa ni ili kuweza kusaidia wachungaji jinsi ya kujielekeza wenyewe na kuweza kuelekeza kondoo wao kama kanisani wanavyoendelea kujielekeza wenyewe.
And the emphasis that we see throughout all these letters that we're going through is how the gospel shapes our character and doctrine.
Na sisitizo kubwa kwa maandiko haya yote, mabarua hizi zote, ilikuwa ni jinsi Injili linaumba tabia na mafundisho.
And then so just going to run through our agenda for the day real quick.
Na kufikia pale tutaangalia ajenda ya siku.
First, I want some feedback from you all. I believe Eric sent out a text to ask for feedback.
Mwanzo angependa majibu, nyinyi wote mpeane majibu. Nafikiri Askofu Eric alikuwa ametuma ujumbe huo kuuliza kuhusu ujumbe.
Then we'll do a quick review of what we talked about last month.
Kisha tutaangalia mapitio kile ambacho tulijifunza mwezi uliopita.
And then first things first, we'll look at traits of false teachers versus good teachers.
Na kisha moja kwa moja tuangalie tabia za walimu wa uongo na walimu ambao ni wa kweli.
And then there's a little poem in there that we'll take a look at. It's like a poem of praise.
Na kisha tutaangalia ama tutajifunza kuhusu wimbo fulani, wimbo wa sifa.
And then we see Paul gives some instructions for the rich.
Na kisha tunaona Paulo anapatiana maagizo fulani fulani kwa watu tajiri.
And then he ends with some salutations, and I'll give some final thoughts on 1 Timothy.
Na kisha anapatiana wazo za mwisho kwa Timotheo wa kwanza.
And then we'll have some reflection homework time.
Na kama kawaida tutakuwa na kuweza kuangazia na tukuwe na kazi ya ziada ya nyumbani.
And so again, just a reminder, this will be posted on the YouTube channel afterwards so that you can rewatch it or you can send it to elders in your church or whoever that you believe would be edified by it.
Na kisha kama kawaida, baada ya mafundisho haya ataweza kuituma kule YouTube. Ukipata muda upite kule ukaweze kuangalia ili ukaweze kushiriki pamoja na viongozi au wazee wa kanisa kujifunza kuhusu mambo ambayo tunajifunza.
And then the last thing is next month I will not be teaching. I'll still be on, but I will not be teaching. My friend Greg Good will be back.
Mwezi ujao pia hatakuwa anafunza, atakuwa anafunza kutokea pale, lakini mwezi ujao rafiki yake Grey Good atakuja kujifunza ama kutufunza kutokea pale,
And he'll be talking and finishing up his discussion in Ephesians on spiritual warfare.
na atakuwa anatufunza na kumalizia mawazo yake ama kumalizia mjadala wake kuhusu vita vya kiroho.
So now, feedback. I would love to hear from you all.
Kisha angependa kusikia kutoka kwa sisi wote majibu.
I would love to hear how you've been implementing the teaching of 1 Timothy into your own churches.
Angependa kusikia jinsi gani wewe umekuwa ukifanyia mazoezi haya mafundisho ya Timotheo wa kwanza kwa kanisa lako na kibinafsi.
So I want to hear if maybe you're preaching through 1 Timothy or you're started a Bible study or a class on 1 Timothy.
Angependa kujua kama labda umekuwa ukihubiri kuhusu Timotheo wa kwanza ama labda kuna mafundisho ya kibiblia kuhusu Timotheo wa kwanza ama kwa jinsi gani wewe umeifanyia kazi.
Or maybe if you've implemented some of the things we've learned in from like what Paul writes to Timothy.
Ama labda kama umeweza kufanyia zoezi mambo ambayo labda Paulo alikuwa anaambia Timotheo, akimwambia afanye hivi na hivi, labda pia umekuwa unaifanyia mazoezi.
And most importantly, if you have not implemented anything.
Na la muhimu sana ni kama pia hauja labda jifunza lolote ama hujafanya lolote kwa kanisa lako.
And that's totally okay because that helps me so I can better prepare and help you guys to empower you with this so that you can eventually do something with it.
Na pia ukimwambia hivyo pia atajifunza zaidi, ajue jinsi ya kujifunza kiubora ili kujua jinsi gani unaweza ukafunza kanisa lako kuhusu mambo haya ambayo tunajifunza.
So please keep your answer brief, about 1 minute, but feel free, a couple people, I would love to hear from you, hear you share.
Ningependa watu kadhaa ukuwe mfupi, lakini kwa dakika chache tu ushiriki kile ambacho unahisi umejifunza ama umekuwa unatumika kwa kanisa lako kwa sababu ya mafundisho haya. Nani anaweza akashiriki wa kwanza?
I know a couple people had sent Eric some feedback over text. That was really helpful. I appreciate that, so thank you.
Wale ambao walikuwa washamtumia Eric kama Askofu Eric majibu yuko sawa, alikuwa shapata. Ningependa wengine pia mshiriki.
But if there's anyone else, I would love to hear.
Kama labda kama kuna mwingine angependa sana kusikia.
We'll come back to this at the end. Maybe give you all a little more time to think about how you want to respond, and then we'll see if anyone else has anything to share. Sound good?
Tarudi pale mwisho wa mafundisho atapatia kila mmoja fursa ya kuweza kushiriki, kutuambia amefanya vipi kwa kanisa lake kuhusu haya mafundisho baada ya mafundisho haya leo.
Awesome. So, reviewing what we talked about last time.
Wacha tupitie yale ambayo tulijifunza wakati ule ambao ulipita.
As always, how to read the New Testament letters in context. And there's four things we want to look at with that.
Kama kawaida, jinsi gani ya kujifunza ama jinsi gani ya kuweza kusoma andiko au barua za Agano Jipya.
We want to make sure we're looking at the cultural and historical context, what's going on in that time period, what is life like in that time period, and how's that affecting the letter?
Tuliangalia kuhusu muktadha wa kihistoria, jinsi gani linaathiri barua hizi.
Remember, you don't want to insert a Kenyan context into a letter that was written in the Middle East. They're not going to be fully compatible.
Inaweza kosa labda kuingiliana wakati ambapo unachukua muktadha wa Kikenya na unaingiza kwa barua ambazo ziliandikwa miaka mingi zilizopita, hazitaingiliana vifaavyo.
Just as I don't want to insert a 21st century American context into my reading of the New Testament in the Middle East.
Jinsi hiyo hiyo pia hata hawezi taka kuleta muktadha wake wa mafundisho wa kule Marekani aingize katika hizi barua, hazitaingiliana pia.
We want to look at the situational context, who, when, where, why for the letter, like why it was written.
Tutaangalia pia muktadha wa kihali, nani, lini, wapi na kwa nini ilitendeka.
We want to make sure we're paying attention to the biblical context. What are the biblical ideas from the Old Testament that Paul is drawing on and expanding on and quoting?
Angalia muktadha wa Biblia, tuangalie ni mifano gani ambazo Paulo katika Biblia anatumia kuweza kutupatia ishara ama kutupatia mawazo kuhusu muktadha huu.
And then what is the literary context? What happens in front of the passage we're looking at? What happens after? What's going on in the passage itself?
Na baada ya hapo tutaangalia muktadha wa kiasili, nini ambacho katika muktadha huo unatendeka, na baada ya hapo nini ambacho kinatendeka baadaye.
And so last week we looked primarily at chapter 5 of 1 Timothy.
Wakati ule tuliangalia kimsingi katika Timotheo wa kwanza,
And so some of the topics that we touched on is how the family of God is to be treated with respect,
na moja kati ya zile jawabu ama zile vitu ambazo tuliziangalia ni jinsi gani familia ya Mungu inafaa kuchukuliwa na heshima,
how the youth are to respect the elders and the elders are to respect the youth,
jinsi wazee wanafaa kuheshimu vijana na vijana waheshimu wazee,
how widows who are truly widows are to be supported by the church,
jinsi wajane ambao ni wajane wa kweli wanafaa kusaidiwa na kanisa,
how it's actually like a healthy thing to set up like a system to determine which widows get how much support and how much support is actually needed.
na pia aliweza kupeana jinsi kama kanisa wanafaa kusaidia wajane na wanafaa kufuata taratibu gani.
But you also have to pay attention for widows who are not actually truly widows and can actually be cared for by others in their family or even just care for themselves.
Na pia tunafaa kuangalia kwa makini wajane ambao si wajane wa kweli, wajane ambao labda wanashughulikiwa na watu wengine katika familia ama kule nje.
There was a heavy focus in chapter 5 on some more instructions for elders of the church.
Kulikuwa na mtazamo ama angazio kubwa katika kifungu cha kwanza kuhusu wazee katika kanisa.
So just how in chapter 3, Paul talks about what qualifies someone to be an elder.
Katika kifungu cha tatu Paulo anazungumzia kuhusu nini hicho ambacho kinahitimisha mtu kuweza kukuwa mzee katika kanisa.
In chapter 5, he addresses some specific situations with elders and what they should do in certain situations.
Katika kifungu cha tano anapatiana hali fulani fulani na vitu ambavyo mtu anafaa kufanya katika hali hizo.
He says that it is okay that elders who primarily teach and preach, it's okay that they are paid and receive some compensation.
Anasema kwamba ni vyema tu, haina shida wakati ambapo wazee ambao wanafunza na kuhubiri wapatiwe labda kitu kidogo.
And we're actually going to be talking about this a lot today as Paul addresses it quite a bit in chapter 6.
Na tutaiangazia kwa muda fulani. Paulo anaiangazia kwa kifungu cha sita.
He says that make sure you have enough evidence if you're bringing an accusation against an elder.
Anasema kwamba hakikisha kwamba una shahidi ya kutosha wakati ambapo unainuka ama unainua labda shtaki kinyume na mzee.
He says that you should have two or three witnesses or pieces of evidence if you're going to bring an accusation against a pastor or an elder.
Anasema kwamba unafaa kukuwa labda na shahidi wawili au watatu kabla hujaweka shtaki kinyume na mzee ama mchungaji.
The elders that are then determined to have sin, there should be some sort of disciplinary process.
Na wazee ambao wako pale ambao wana dhambi wanafaa kupitia adhabu fulani fulani pale mahali pale.
And that would involve being rebuked in front of the other elders and even the rest of the congregation.
Na hiyo inahusisha pia kukemewa mbele ya umati wote, umati mzima.
And lastly, he says, don't be quick to select new believers as church leaders.
Na mwishowe anasema kwamba usikue haraka sana kuweza kuchukua waumini wageni kama viongozi wa kanisa.
I hope you all realize how important our own character is as church leaders, and we don't want to be selecting people who don't have the character to be a leader.
Kwamba anatumai kwamba sote tukue makini sana tusiweze kuwachukua watu kiurahisi kukuwa viongozi wa kanisa ambao labda hata hawajahitimu kuwa viongozi mahali pale.
And so in chapter 5, Paul actually says that if you give it time, you'll be able to see if someone's character truly stands out or if they're just faking it.
Na Paulo anasema katika kifungu cha 5 kwamba ukipatia muda utaweza kujua mtu kama kweli alikuwa anastahili kupatiwa labda kupatiwa nafasi hiyo ama hakufaa kupewa nafasi hiyo.
And then finally, we talked about slavery in the New Testament.
Na kisha tunazungumzia kuhusu utumwa katika Agano Jipya.
And so Paul tells slaves that they are to respect their masters and work as if they're working for Christ.
Na Paulo anaambia watumwa kwamba wanafaa kuheshimu wakuu wao.
And we took a survey of like slavery in the Bible
Na tulichukua mfano ya watumwa kule katika Biblia.
and how we learned that slavery ultimately is not God's design. It's a really evil thing.
Tukasema kwamba utumwa sio kitu ambacho labda Mungu anakitaka, ni kitu ambacho ni cha kiovu sana.
But in this letter, Paul's main focus was the gospel and how that shapes our relationships with those who have power over us.
Lakini katika kifungu hiki mtazamo mkubwa wa Paulo ulikuwa ni Injili.
And we saw in the New Testament, as people's hearts are changed by the gospel, people then become freed from all sorts of slavery.
Na tuliona jinsi katika Injili maisha ya watu yanabadilishwa kutoka katika utumwa na wanaingizwa katika maisha ambayo yanafaa.
And finally, just a quick review of the problems that we've seen throughout 1 Timothy.
Na mwisho tunaangalia pia mapitio tu haraka haraka jinsi ambavyo tulikuwa tumejifunza.
We see that people are teaching different doctrines. They're teaching the what's called the Ephesian heresy, which means just the exclusion of the Gentiles.
Tunaona jinsi watu wanafundisha mafundisho ya uongo na jinsi watu wa mataifa wanapokea haya mafundisho.
People are using the Old Testament to teach fruitless myths and have silly debates about things.
Watu wanatumia Agano la Kale kufunza mafundisho ambayo hayana msingi na mafundisho ya Agano la Kale ambazo hazina misingi.
We see that some people are teaching that salvation is exclusive to some who meet certain qualifications.
Na tumeona kwamba kuna watu wengine ambao wanafunza kwamba wokovu ni wa kipekee kwa watu baadhi fulani ambao wanafaa kupata wokovu.
Another problem we see is that men are quarreling and women are treating the worship gathering as like a fashion show and trying to bring the focus on themselves instead of Jesus.
Tumeona wanaume wanagombana na tumeona kwamba watu wanajiletea angazio, wanajiangazia wenyewe badala ya kupeleka mtazamo ama mwangazio kwa Mungu.
We see that some are forbidding marriage and even forbidding certain food.
Tunaona kwamba wengine wanakataza ndoa ama wanakataza vyakula fulani fulani kuliwa.
And finally, the other major problem that we see that Paul seems to be addressing is that people seem to be taking advantage of the widows.
Na shida kubwa ambayo pia tumeona kwamba ni kwamba watu wanaonekana kwamba wanachukulia ama wanachukua wajane vibaya.
While at the same time, some widows are trying to take advantage of the system.
Na tumeona pia vile vile pia wajane wengine wanajaribu kuchukulia ama kuchukulia mwelekeo wa wajane vibaya.
And so with that, let's finish up 1 Timothy, starting in chapter 6, verse 3.
Kwa hilo acha tuweze kuangalia ama tuweze kumalizia Timotheo wa kwanza 6 3 mpaka 14.
Before I forget, I'm going to open with a quick word of prayer, and then we can jump in.
Kabla hajasahau, acha tuweze kuomba.
Heavenly Father, we just pray and ask that you would bless your word this morning.
Baba wetu wa mbinguni, na kushukuru, naomba kwamba ukaweze kubariki neno lako asubuhi wa leo.
May it not return void, but indwell our hearts deeply.
Wacha kwamba isikuje ikuwe bure, lakini ikaweze kutawala katika mioyo yetu kikamilifu au kiundani.
Soften our hearts to receive what you have for us here this afternoon.
Fanya mioyo yetu kuwa rahisi kwamba tukaweze kupokea yale ambayo umetutayarishia mchana huu wa leo.
In your name we pray. Amen.
Kwa jina lako tumeomba, amina.
Okay, so verses 3 through 14, traits of false teachers versus good teachers.
Mstari wa 3 mpaka 14 tunaangalia tabia za walimu wa uongo na tabia za walimu ambao si wa uongo.
And so Gideon, if you don't mind reading this.
Nitasoma 3 mpaka 14. Biblia inasema kwamba fundisha na kuhimiza mambo haya. Mtu yeyote akifundisha kinyume cha haya na asikubaliane na maneno ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo na mafundisho yanayoambatana na kumcha Mungu, huyo amejaa majivuno na wala hafahamu chochote. Mtu huyo ana uchu wa ubishi na mashindano na ya maneno ambayo huleta wivu, ugomvi, makutano, shuku mbaya na ugomvi mara kwa mara kwa mara kati ya watu wenye mawazo maovu ambaye hawanayo ile kweli na ambao hudhani kwamba kumcha Mungu ni njia ya kuchuma fedha, bali kumcha Mungu na kuridhika na faida ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu chochote hapa duniani, wala hatuwezi kutoka na kitu. Lakini kama tuna chakula na mavazi, basi tutaridhika. Watu wanaotamani kuwa matajiri huanguka katika maajabu na mitego, katika tamaa nyingi mbaya na za kijinga, ambazo watokomeza wanadamu katika upotevu na maangamizi. Maana upenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Tamaa ya fedha imewafanya wengine watangatange mbali na imani na kuteseka kwa huzuni nyingi. Lakini wewe mtu wa Mungu, epuka na haya yote. Tafuta kupata haki, utauwa, amani, upendo, subira na upole. Pigana ile vita njema ya imani, shikilia uzima wa milele ulioitiwa na ulipokiri lile ungamo lako jema mbele ya mashahidi wengi, mbele ya Mungu ambaye amevipa vitu vyote uhai, na mbele ya Kristo Yesu ambaye kwa ushuhuda wake mbele ya Pontio Pilato alikiri lile ungamo jema. Ninakuamuru utunze amri hii bila doa wala lawama mpaka Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Amina.
Amen. Praise be to God.
Amen.
So, right off the bat, I want to discuss what are the characteristics of false teachers.
Tukiangalia kwa hayo, angependa tuweze kujadili tu kwa ufupi tabia gani hizi ambayo tumeweza kuangalia katika kifungu hicho cha walimu Ambaye anaangazia walimu ambao ni wabaya ama walimu ambao wanafundisha mafundisho ya uongo.
Versus what are the characteristics of good teachers that Paul encourages Timothy to be?
Ni tabia gani ambazo Paulo anahimiza Timotheo akaweze kuwa nazo?
So I want you to break into like groups of two or three or whoever's with you on your Zoom call. Discuss, look at this passage and identify each characteristic of the false teacher.
Angependa tuangalie katika vikundi cha watu wawili watatu, uangalie katika kifungu hicho uone tabia gani hizo ambazo Paulo anazungumzia kwamba ni tabia za walimu wa uongo.
And then discuss the characteristics of a good teacher that we see Paul encouraged Timothy to be.
Na kisha uangalie tabia za mwalimu ama walimu wa ukweli ambazo Timotheo anahimiza watu wakuwe nazo.
So there's a lot in here. So I'm going to give you 10 to 15 minutes to just discuss, write out as many as you see. If you have a paper in front of you, identify them, and then I want to hear some responses.
Atatupea dakika 10 ama dakika 15 tuweze kuangalia, uweze kujadili na uangalie kwa undani kile ambacho Paulo amezungumzia kuhusu tabia za walimu wa uongo na tabia za walimu ambao wana.
Okay, I'd love to hear just a couple different traits. We can start with the false teachers. What were some traits that you noticed in this passage?
Angependa kujua tabia gani za walimu wa uongo. Tuanze na walimu wa uongo katika kifungu hicho ambacho wewe umejifunza. Ambacho mmejadili, tuanzie walimu wa uongo, kile ambacho umejifunza. Yes, Pastor Sami. Wacha ni interpret ndio ikuwe asikie. The first point Pastor Sami has said, false teachers teach against the word of God. Somebody who loves money and they're so self-centered. They love themselves so much.
Yep.
Usually they kutenganisha wanasemaje kwa Kizungu? Kutenganisha kwa Kizungu ni aje? Kutenga, separate. Oh. They bring division to the church usually.
A false teacher, you're saying?
Yeah, false teachers, yeah, they bring division usually.
Yep. Yep.
Most times they bring division to the church.
Yep.
Yeah. Okay, thank you. Thank you so much. Any other person?
Yes.
Yes, Pastor Victor. Karibu. Songa tu karibu atakusikia.
Just to add on what Pastor said, Bible says that they for their own.
Do that last part again. You cut out there.
They teach for their own gain. They are so proud and they know nothing. As Pastor Sami said, that they do not agree with the teachings of Jesus Christ. They teach for the gain of money. They need money from members. And they are puffed up with the conceit and they have no understanding of the word of God.
Amen. Amen. Thank you.
Yes.
Maybe one other person. Is there anything that they saw that wasn't mentioned yet?
Ya, kuna mwingine labda kuna kitu hakijatajwa. Pastor Constant. Pastor Constant. Yes. Weko ka point. Okay. Utapeli kwa karibu. Eh? Blasphemy. Okay. Pastor Constant said false teachers also rob of their believers, or most importantly, I think he just added on what was said earlier. They work for money, for the benefit of money.
Yeah. Yeah. It sounds like you all hit the main ideas of the passage, which is awesome. I love to hear that. So well done.
Anapenda kusikia hiyo manake ili wote tumeweza kuguzia zile sehemu za muhimu katika nakala hiyo.
And then on the reverse now, what are a couple characteristics that we see Paul highlight or encourage Timothy to do as a good teacher?
Na vinginevyo pia angependa tuzungumze ama tuweze kupeana labda ni mawazo gani nafikiri Timotheo amezungumza kuhusu walimu ambao si wa uongo, walimu ambao wanafundisha mafundisho ya kweli, wana tabia gani?
Maybe if we could get one or two answers, even from Iburi or Kisii or anyone else on the call. You're welcome to hop in.
Tunaweza pata labda majibu kutoka kwa mahali pote pale, kutoka Kisii Grace Worship ama Eburi Grace Worship Center. Majibu ya mtu mmoja tafadhali.
Okay. This is Pastor George from Kisii. This is Pastor George from Kisii. This is George from Kisii.
Mchungaji John kutoka Kisii.
So, do you understand me?
Yes.
Yeah, go ahead.
So Paul is telling Timothy to pursue righteousness, to fight the good faith, take hold of eternal life, a good teacher is to keep the commandments, and also flee away from reproach until of the coming of the appearing of Jesus Christ.
Yes. Amen. Excellent. Excellent. I think you about hit them all. I don't know if anyone else has any one other ones they want to add to that, but thank you, Pastor George.
Mchungaji George, kuna mtu ambaye anataka kuongeza kitu mahali pale, labda angependa kuongezea kitu? Okay, yeah.
Okay. Okay. Awesome. Well, excellent job, everyone. I think you hit every point of the passage.
Kazi nzuri.
So that's awesome.
Nafikiri mliguzia kila kitu ambacho katika nakala ni mzuri sana.
So I'm just going to run through some of these points, add some extra comments and thoughts on it, and a little extra teaching on it, and then we'll go from there.
Tutaguzia sehemu kile ambacho tunajifunza na tuendelea kutoka pale.
So specifically with false teachers, you all did an excellent job of highlighting the traits of false teachers.
Kimaalum katika mafundisho ya walimu wa uongo, mlifanya kazi nzuri kuweza kuguzia zile tabia za walimu wa uongo.
So just to recap, false teachers, they teach false doctrine.
Labda kuguzia tena, walimu wa uongo wanafundisha mafundisho ya uongo.
They're not teaching Christ and Christ crucified.
Hawafundishi Kristo na Kristo alosulubiwa.
They're teaching salvation by works, by other means.
Wanafunza wokovu kwa kazi na kwa njia zingine.
I think it was Pastor Sammy that said it. He said they're not teaching the word of God.
Nafikiri mchungaji Sami alisema kwamba hawafunzi neno la Mungu.
They don't agree with the sound words of Jesus,
Na pia hawakubaliani na maneno sahihi ya Yesu Kristo,
and they're not conforming to the image of Jesus and what it means to be like Jesus.
na ya kuwa hawakubaliani na mafundisho ambayo ni Yesu alikuwa anafundisha na jinsi ya kuumbika kama Yesu alivyo.
Jesus' words are truth, they're life, and they're not agreeing with them.
Maneno ya Yesu Kristo ni ya ukweli, ni ya uzima, lakini hawakubaliani nayo.
They're puffed up and conceited.
Wamejaa majivuno na kiburi,
And so they're committing the sin of pride by focusing on themselves and even their own teachings.
wanaangalia mambo yao wenyewe na wanabuni mafundisho yao wenyewe.
And so what happens when we commit the sin of pride is we say, my words are more important than Jesus's.
Na kile ambacho kinatendeka wakati ambapo unaomba mafundisho yako ni wakati unajiambia kwamba maneno yako ni bora kuliko maneno ya Yesu.
And I think this is part of the connection Paul is making with not agreeing with the sound words of Jesus and being puffed up and conceited.
Na nafikiri hii ndiyo kitu ambacho Paulo anasema wakati anasema kwamba unapo jaa majivuno ama unapokuwa na kiburi kusema kinyume na Yesu,
And because they're proud and not agreeing with the word of Jesus, they actually then don't really understand anything.
na kwa sababu hawaelewi, wamejaa na mambo kama haya, hawawezi wakafanya lolote.
And so that begs the question, how are you conducting yourselves with your congregation that the Lord has entrusted you with?
Na kisha inaleta swali kwamba wewe unafanya vipi kwa kazi ambayo Mungu amekuweza kukuamini kwa ajili ya kazi hiyo?
Are you walking around saying, I'm the man of the hour?
Wewe unatembea ukijiambia kwamba mimi ndio mtu wa saa hii,
Or are you offering yourself humbly, simply teaching the word of God and loving your congregation?
ama unatembea katika unyenyekevu ukiweza kufanya kazi kwa unyenyekevu na kufunza maneno ya Mungu ama kazi ya Mungu?
There's an unhealthy craving for controversy and quarrels.
Na pia wamejaa sana mijadala isiyo na afya na mabishano juu ya maneno.
Think about false teachers that you might see in your area. They're probably people that are very quarrelsome and dismissive of any sort of sound teaching.
Hebu fikiria kuhusu walimu wa uongo ambao unawajua labda huko nyumbani. Wamejaa sana majivuno na kubishana sana, na mara mingi sana wanafundisha bila kuelewa.
And what happens is these quarrels produce all sorts of sins, such as envy and division, slandering.
Na kile ambacho kinatendeka kwamba mara mingi mafundisho haya yanaleta mabishano ambayo ni ya kuzalisha wivu, migawanyiko na matusi.
And what happens is when we slander is we speak ill against our other brothers and sisters who that don't deserve that. We're supposed to talk in love about them and with them.
Na kile ambacho kinatendeka ni kwamba wanapofanya mambo haya wanaleta chuki bila kuleta upendo katika mandugu na madada ambao wanaishi katika kanisa.
And then we also conjure up all these conspiracies and have all this friction for those that don't have the truth.
Na kisha tumeweza pia kuona kwamba wanaleta mambo kama haya, mafundisho kama haya ambayo yana hayaleti uchamungu na wamejaa sana chuki.
And then, as all the answers had, there was something about money that Paul really focuses on with false teachers.
Na pia jinsi tumeona ni kwamba walimu wa uongo kuna kitu kuhusu pesa ambapo walimu wa uongo wanapenda pesa.
So false teachers, they view godliness.
Walimu wa uongo wanatazamia ama wanaangalia uungu.
And remember, we learned that godliness back in chapter 3 is just being like Jesus, God-likeness.
Kumbuka tuliona kwamba katika kifungu cha 3 kwamba uungu ni kukua kama Mungu alivyo.
And so false teachers view godliness as a way to gain wealth, gain money.
Na walimu wa uongo wanaangalia mafundisho haya kama kufaidi, jinsi ya kuweza kufaidi pesa.
Where true godliness, Paul says, is found when we are content with our mere material possessions in this world.
Walimu wa uongo pia wamejaa sana na kumiliki, wanapenda sana kumiliki rasilimali.
It is so important to understand that what God has given us in this world is truly a gift, and we need to walk away from being greedy and just wanting more and more and more.
Tunafaa pia kuelewa kwamba kile ambacho Mungu ametupatia ni cha muhimu sana. Tunafaa kukishikilia na kukimiliki kama kitu cha maana zaidi.
Contentment is a good thing, is a virtue of the Christian life.
Kutosheka ni tabia nzuri sana ya mtu ambaye katika maisha ya Ukristo.
We have all that we need in Christ.
Tuko na vyote ambavyo tunahitaji katika Kristo.
False teachers don't have that, and that's why there's such a greediness, and they view godliness as a way to gain wealth.
Walimu wa uongo hawana hiyo, na ndiposa wanachukulia uungu kama jinsi ya kuweza kupata ama kujifaidi kifedha.
We see that the desire for money causes people to fall into a trap.
Tumeona pia kwamba kutamani pesa imefanya watu wengi sana kuingia katika mtego
They then end up just destroying themselves.
ambayo wanaendelea tu kujiangamiza wenyewe.
I've heard too many stories, at least here in America,
Amesikia hadithi mingi hata kule Marekani
of people who started out poor and they get a lot of money,
ya watu ambao walisimama na wakapata pesa nyingi sana
and it just completely destroys their life.
na ikaangamiza tu maisha yao kikamilifu.
Money is a false god.
Pesa ni mungu wa uongo.
It tricks us into thinking that if we have just enough, that will solve all our problems.
Inatudanganya kuamini kwamba kama tuko na kidogo itasuluhisha shida zetu zote,
When the reality is that there will never be enough money that we can have
ambapo ukweli ni kwamba hutawahi kuwa na pesa ya kutosha.
when we focus on money as the goal.
Wakati tunaangazia pesa kama mwangazo wetu,
And Paul then says that like love of money is the root of evil.
na Paulo kisha anasema kwamba kupenda pesa ndiyo chanzo cha uovu wote,
And this is simply greed. That's what greed is.
na hii tu ni tamaa. Hiyo ndiyo maana ya tamaa.
There are things that are called root sins and there are things that are called fruit sins.
Kuna vitu ambavyo vinaitwa dhambi za kimzizi na kuna zile dhambi za matunda.
A fruit sin, think about it, fruit is something that comes off a tree or off a bush.
Hebu ifikirie kuhusu dhambi hii. Tunda ni kitu ambacho kinatokana na mti ama kutokana na sehemu fulani. Fikiria kuhusu dhambi ya matunda,
Whereas a root sin is something that is the source of the tree or the bush and ultimately the fruit.
ambapo dhambi ama dhambi ya matunda ni hii ambayo tumesema kwamba ni chanzo cha kile kitu ambacho tumesema ni mti, inatokana na mahali pale.
And so ultimately, greed is a root sin.
Na tamaa ni dhambi ama mzizi wa dhambi.
And so when we have greed in our hearts, we steal from others, which is the fruit.
Na tunapokuwa na tamaa katika moyo wetu, tunaibia wengine ambacho ni tunda.
What we need to do is rip out the root sins, and that will begin to take care of the fruit sins.
Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuweza kung'oa mizizi ya dhambi hiyo ili tuweze kutoa matunda ya dhambi.
And Paul then mentions in verse 10 that the love of money has caused some people to walk away from God.
Paulo kisha katika mstari wa 10 anasema kwamba upendo wa pesa imefanya watu wengi sana kutoroka ama kutoweka na Mungu.
I think about this as an example, as an illustration of this.
Anafikiria kuhusu mfano huu ama mfano ambao angependa kupeana.
The largest YouTuber in the world,
Mtu ambaye ni YouTuber ambaye ni mkubwa sana katika ulimwengu,
his name is Mr. Beast. You may have heard of him.
jina lake ni Mr Beast, ambayo labda mmeisikia ama mmemsikia akiweza kutangazwa mara mingi.
Believe it or not, he used to be a follower of Jesus, a Christian.
Amini usiamini, alikuwa anafuata Yesu, alikuwa mfuasi wa Yesu.
But he became so consumed with growing his YouTube channel, and his YouTube channel focuses on money a lot.
Na lakini ubaya wake ni kwamba alikuwa ameangazia sana kuweza kukuza mtandao wake wa YouTube na ambaye ilikuwa inaangazia sana mambo na pesa.
He gives out a ton of money as prizes and on his YouTube channel.
Anapeana sana pesa zake mingi sana katika channel yake ya YouTube.
But at this point in his career, he has walked away from following Jesus.
Lakini kwa sehemu hii amekaa mbali sana na Yesu.
So the point that Paul is trying to make is we need to be careful with money and how we view it.
Hivyo kitu ambacho Paulo anasema ni kwamba tunafaa kuwa makini sana na pesa na jinsi tunaiangazia.
So just a couple notes on church leaders and money.
Sasa peane notes kidogo kwa kanisa kuhusu pesa.
Remember, back in chapter 5, Paul says it is a good thing for those who teach the word that they should be paid and receive some sort of compensation.
Kumbuka pale katika mstari wa 5 Paulo alisema kwamba ni kitu kizuri kwamba wale ambao wanafundisha neno wanafaa kulipwa.
Paul says that elders who teach and preach are worthy of double honor.
Paulo anasema kwamba wale ambao wanafunza na kuhubiri wanafaa pia kupewa heshima.
However, there's this big, like you can almost call it an asterisk that we see throughout Scripture.
Hata hivyo kuna kitu kile mahali pale ambacho tunakiona kwa andiko ama katika maandiko.
Paul makes it clear throughout Scripture that you should not be getting rich off your congregation.
Maana ni kwamba haufai kuwa unatajirika nje ya umati wako.
And he makes it very clear that you should not be taking or making your congregation poor so you can be rich either.
Na kisha anaweka wazi kwamba haufai kukuwa unafanya umati wako kuwa maskini ili wewe ujitajirishe mwenyewe.
We have to acknowledge that the prosperity gospel is a very real problem in Kenya.
Tunafaa kukubali kwamba injili hizi za kunawiri zimejaa sana hapa Kenya, nchi ya Kenya.
It used to be a very big problem in the US.
Na labda ilikuwa pia shida kubwa sana kule Marekani, ilikuwa ni shida kubwa sana.
And we, I guess you'd call it, exported a lot of that teaching to Kenya, unfortunately.
Na nafikiri pia mafundisho haya yakaweza kuletwa hapa Kenya katika upana.
The prosperity gospel is not as big in the US as it used to be.
Injili ya kunawiri kule Marekani haiko kubwa sana kama jinsi ilivyokuwa inakuwa kule nyuma.
However, instead, new teachings that are just as bad or worse have cropped up in the United States to take its place.
Hata hivyo pia kuna mafundisho ambayo pia kule Marekani ni mbaya Na ni mbaya zaidi hata labda kule Marekani kuhusu vitu tofauti tofauti.
And so just notice Jesus' warnings against money.
Unafaa utazame na kuweza kugundua onyo za Yesu kuhusu pesa.
Matthew chapter 6.
Mathayo mstari wa 6 ama kifungu cha 6.
Gideon, you can turn here while I read it. It says, "Do not lay up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal, but lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust destroy and where thieves do not break in and steal.
Mathayo kifungu
For where your treasure is, there your heart will be also."
Nasema hivi kwa Kiswahili kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Mstari wa 20, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu na nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako moyo wako. Amen.
And then a couple verses later in Matthew chapter 6, Jesus says this: "No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money."
Nasema katika mstari wa 24 kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
And then in Matthew chapter 19, if you want to turn to there, Gideon.
Na kisha Mathayo 19, Mathayo 19.
And so this is the story of the rich young ruler.
Hii ni hadithi ya kiongozi tajiri ambaye alikuwa anaongoza kijana kiongozi tajiri.
And so this guy comes to Jesus and says, "Jesus, I want to follow you." And Jesus then tells him this after a couple things.
Na huyu jamaa anakuja kwa Yesu anamwambia Yesu, ningependa kufanya hili. Yesu anamwambia kwamba mambo fulani haya ambayo tungependa kuyasoma.
He says, "Sell what you possess and give to the poor, and you will have treasure in heaven. And come, follow me." When the young man heard this, he went away sorrowful, for he had great possessions. And Jesus said to his disciples, "Truly I say to you, it is with difficulty will a rich person enter the kingdom of heaven. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God."
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unitafute. Yule kijana aliposikia neno hili lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mstari wa 23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, 24, nawaambia tena, si rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia ama samahani, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
And then we see Paul elsewhere in his letters talks about money as well.
Unaona Paulo pia katika nyakala hizi, katika barua zake anazungumzia pesa vile vile.
In 1 Corinthians chapter 9,
Katika Wakorintho wa kwanza 10 na mlango wa 9.
you don't have to turn here for this one, Gideon. Paul says that he has the right as a minister of the gospel to make a living for what he does.
Paulo anasema kwamba ni sawa sana wakati ambapo mtu anaishi kwa sababu ya Injili ama kazi za Injili akaweze kupata faida yake ya kimaisha kupitia kwa mambo hayo.
And I would encourage you to study this passage on your own time, but Paul says that the work of the gospel is more important than him making money.
Na angependa kwamba upate muda wa kujifunza hili. Paulo anasema kwamba kazi yake ya kutumikia ama kufanya kazi ya Injili ni muhimu zaidi kuliko yeye kutengeneza ama kupata pesa.
And he says that he would rather the gospel advance than him get paid. And so he doesn't want to be paid so that he does not affect the advance of the gospel.
Na anasema kwamba yeye hata heri kwamba aweze kufaidisha Injili kuliko yeye mwenyewe alipwe. Anasema kwamba heri akose mshahara ya kulipwa, lakini Injili ya Mungu iweze kusonga mbele.
Now he makes the distinction that he makes his own earning and that he this does not apply to everyone, but he says the gospel is the most important thing, not being paid as a minister.
Na anaiweka tofauti vitu hivyo viwili kwamba Injili kunawiri ni muhimu zaidi kuliko yeye mwenyewe kuweza kulipwa.
And then finally in 2 Corinthians 8, again, you don't have to read this, Gideon.
Kisha katika Wakorintho wa pili 8:9, Korintho wa pili
Paul says that Jesus was rich, but he talks about this meaning his heavenly divinity.
Paulo anasema kwamba Yesu alikuwa tajiri, lakini anazungumzia hili akisema kwamba Yesu alikuwa ama jinsi Yesu alivyokuwa maskini kwa ajili yetu,
But Jesus instead became impoverished by giving up his divine rights as God.
kwamba Yesu jinsi alivyokuwa ilimbidi kwamba aweze kukuwa tajiri ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
And he does this so that he could identify with our own human weaknesses to give us the opportunity to be rich in eternal life.
Na ikawa kwamba aliweza kujitambulisha na udhaifu wa kibinadamu ili kwamba akaweze kutupatia sisi mwangaza ambao alitupatia.
And so the point of all this is the scriptures that we were looking at.
Basi kitu cha maana sana katika mambo haya yote katika maandiko ambayo tumekuwa tunayazungumzia,
It is very hard to have lots of money and follow Jesus at the same time.
ni vigumu sana kukuwa na pesa mingi sana na kumfuata Yesu kwa wakati huo huo.
Not impossible, as I've met some very wealthy people who are the most generous people on earth.
Sio kwamba haiwezekani, kwa maana hata yeye mwenyewe amekutana na watu wengi sana ambao ni tajiri na wanasaidia sana hata katika ulimwengu.
And mind you, those people are not ministers of the gospel.
Na tafakari tu watu hao hao hata si wahudumu wa Injili,
They're followers of Jesus, but they just own businesses and they make an honest living.
ni wafuasi wa Yesu, lakini wanamiliki biashara zao tu wenyewe tu na wanapata pesa zao kwa biashara zao,
But those people are very few and far between.
lakini hao watu ni wachache sana katika ulimwengu.
Poverty is also not a sin.
Kukuwa maskini au fukara pia si dhambi.
Nowhere in Scripture have I found that lists poverty as a sin.
Hakuna mahali katika andiko ambapo ameweza kuona ufukara kama dhambi.
Remember, Jesus was homeless. He didn't have money and they had to rely on donations of others.
Kumbuka Yesu alikuwa fukara, hakuwa na pesa mingi sana, aliweza kusaidiwa hata na wengine wakati mwingine.
He traveled around from town to town and relied on others to give him lodging for free.
Alitembea kutoka katika mji mmoja hadi mji mwingine akitegemea watu kuweza kumpatia hata sehemu ya kulala.
Now, poverty is certainly an injustice when people are oppressed and can't get money because of the system or others hurt them and don't allow them to do that.
Dhambi ama umaskini wakati mwingine inakuwa ni vigumu wakati ambapo labda inatumika wakati ambapo watu hawawezi wakasaidia wengine katika sehemu hizo,
But poverty is not a sin. If you believe that, show me the verse.
kwamba umaskini si dhambi. Kama unaamini hiyo, inaonyesha andiko.
And again, just a reminder, Jesus did not die to make you wealthy here on earth.
Kumbuka kwamba Yesu hakukufa ili akufanye wewe ukuwe tajiri hapa katika ulimwengu.
We have to be wary of teachers that flaunt their wealth.
Tunafaa kuwa makini kwa walimu ambao wako pale kwa sababu ya pesa.
If you see a teacher in your area or on TV that constantly talks about their money or even talks about their money at all,
Kama uko pale unajifunza au unaangalia kuhusu wahubiri ambao wanazungumzia kuhusu pesa zao mara mingi,
that should automatically raise a red flag in our mind to watch out for them and check the rest of their lifestyle.
katika fikra zetu zinafaa zituonyeshe kwamba hao ni walimu wa ubaya na ziweze kutupatia tafakari kubwa sana kuhusu haya mafundisho.
And even be wary of teachers who constantly and constantly ask for money and expect and try to heavy-handedly get donations and giving from their congregation.
Na kuna walimu ambao wanapenda mafundisho haya ya uongo na pia bado wanataka kupatiwa pesa fulani fulani kutoka umati wao ili kuweza kujifaidi.
Now, it is okay to teach on generosity and how it occasionally teach on how it's okay to pay elders that teach and preach.
Ni vizuri kufunza kuhusu kutoa na ni vizuri pia kulipa hata wazee ama wachungaji kufunza kuhusu mambo haya,
But we do not want to turn people's generosity into an expectation. It has to be out of their own heart, given by God.
lakini haitufai kugeuza matarajio ama kutoa kwa watu kukuwe kama matarajio. Inafaa itokane na mtu mwenyewe katika moyo wake alipojitolea.
And so if you have access to YouTube, I would highly encourage you to check out this channel.
Kama unaweza ukaingia YouTube, unaweza ingia katika channel hii ambayo ameweka kwenye screen.
The channel is called Liberating Faith.
Hii channel ya YouTube inaitwa Liberating Faith.
And it is this guy from Sweden who used to be in the prosperity gospel movement.
Na kuna huyu jamaa katika nchi ya Sweden ambaye alikuwa katika Injili, alikuwa anapenda sana kuhubiri kuhusu Injili ya kunawiri,
Until the Holy Spirit opened his eyes to the false teachings of that movement.
na Roho Mtakatifu akafungua macho yake kuweza kutusaidia kuelewa kuhusu mafundisho haya.
And so now he wants to educate believers on the prosperity gospel and how the teachings are twisted and what the scriptures actually mean that people use for that.
Na saizi anataka kusaidia waumini kuweza kuelewa kuhusu haya mafundisho ya kunawiri, jinsi yanaweza yakapotosha kanisa na jinsi wakati mwingine hayapaswi katika kanisa.
I've had the opportunity to meet Dr. Mikael Stenhammar, and he's a phenomenal guy.
Amepata muda na fursa ya kuweza kukutana na jamaa yule, na ni jamaa ambaye amejulikana.
And so I really encourage you, if you have the chance, check out his channel. I think you would find it helpful in trying to understand the prosperity gospel more and how to teach against it.
Na kama unapata muda unaweza ingia pale YouTube ukajifunza, ama ukapata muda ya kuweza kujifunza kutokana na mafundisho ya jamaa huyu, jinsi anakueleza kuhusu mafundisho haya na jinsi hupaswi kuyafanya.
And so now let's look at Paul contrasting the false teachers
Wacha tuangalie Paulo akiweza kuzungumza kuhusu walimu wa ukweli
with what a good teacher looks like, and he's specifically talking to Timothy with this.
ama jinsi walimu wa kweli wanafaa kuonekana, na alikuwa anazungumza na Timotheo katika sehemu hii.
And actually, one more thought on false teachers and money.
Na ameweza pia kutupatia mwelekeo, tuambie kuhusu walimu wa uongo na pesa.
The prosperity gospel is a real problem in Kenya.
Tumesema kwamba injili ya kunawiri ni shida kubwa sana hapa Kenya,
I know you all are very aware of it and how pervasive it is.
na mnafaa muelewe jinsi mafundisho haya yanaweza yakapotosha.
We have to be aware of it and understand it so that we can teach congregations how to follow Jesus in a true and right way.
Tunafaa kuelewa mafundisho haya na tujue jinsi ya kufuata Yesu kwa jinsi ambayo inafaa.
We have to make sure we're educating them on right and true and good doctrine,
Tunafaa kuhakikisha kwamba tunawafunza katika mafundisho ya kweli na mafundisho ambayo yanafaa.
because there's a chance that for many of your congregation, you're not the only preacher they're listening to. They could be listening to others on their television and radio if they have access to that.
Unafaa uelewe kwamba unapofunza umati wako, siwe peke yako ambaye unamfunza. Kuna watu wengine sana labda kwenye TV ama kwenye mtandao ambao wanaweza kuwa wanafundisha mafundisho tofauti tofauti ambaye labda ni ya kupotosha.
And so educating them on the false teachings of the prosperity gospel will really help them grow and understand and be able to discern the sheep from the wolves.
Basi kuweza kuwaelekeza ama kuweza kuwapatia mwelekeo kuhusu jinsi mafundisho haya ya kunawiri yanafundishwa itawasaidia kuweza kuelewa jinsi ya kujielekeza wakati ambapo wanapata mafundisho kama haya,
And it will help you, as Paul tells Timothy in chapter 4, to guard your own teaching.
na itakusaidia wewe kama jinsi Paulo ametuambia katika Timotheo wa kwanza 4 kuweza kujielekeza katika mafundisho yako binafsi,
Because when something is so much influencing the culture, like the prosperity gospel,
sababu kama kitu labda kinaathiri sana tamaduni sana sana kama mafundisho ya kunawiri,
it can subtly begin to influence our own teaching and we don't even realize it.
inaweza ikaanza kutuathiri hata mafundisho yetu na tukose labda kuielewa hata.
So that's that on the prosperity gospel and false teachers.
Ni hiyo kuhusu mafundisho ya uongo ama mafundisho ya kunawiri kwa walimu wa uongo.
So good teachers.
Walimu basi wa ukweli.
So first, Paul, and you all did a great job of highlighting what good teachers look like.
Mwanzo Paulo, na tumesema kwamba nyote mlifanya kazi nzuri ya kuweza kueleza jinsi walimu wa ukweli wanaonekana.
And so Paul tells Timothy first to run from the following.
Paulo mwanzo anamwambia Timotheo akimbie kutoka kwa yafuatayo.
He says, run from these things in verse 11. Now, what are these things?
Katika mstari wa 11 anasema kwamba toroka kutoka kwa mambo kama haya. Na mambo haya ni mambo gani?
He says, greed from riches. That's what we were talking about earlier.
Anamwambia kwamba tamaa kutokana na utajiri.
And let me clarify. When he says these things, he's talking about what he previously was talking about.
Na acha niweze kuwafanyia tu wazi kwamba alipokuwa anazungumza kuhusu mambo haya anasema kuhusu mambo ambayo alikuwa ashayataja.
And like I said, that's greed from riches,
Na yeye akasema ya kwanza ni tamaa kutokana na utajiri,
quarreling and division,
kuweza kugombana na kugawanyisha,
bad doctrine.
fundisho mabaya.
He says these things are the things that you are to run from as a minister of the gospel.
Anasema kwamba mambo haya ni mambo ambayo unafaa kuyatoroka wakati ambapo unahubiri kuhusu Injili,
And instead, you are to run to these things.
na badala yake anasema kwamba ukimbie kwa haya mambo.
He says, pursue righteousness,
Anasema tafuta uhaki.
pursue godliness or godlikeness.
Anasema kwamba tafuta utakatifu ambayo ni kuonekana kama Mungu alivyo.
Remember, godliness is a big theme in this passage. We want to be like Jesus.
Kumbuka uungu ama uhaki ni kitu cha muhimu sana katika kifungu hiki, kwa maana ni kutafuta kuonekana jinsi Mungu alivyoonekana.
Run to faith in Jesus.
Kimbia katika imani kwa Yesu.
Love, meaning loving God and loving your neighbor.
Penda inamaanisha kwamba penda jirani yako na upende Mungu,
And having patience and endurance in your faith.
na kukuwa na uvumilivu na kusubiri,
Are you getting frustrated with your congregation when they just don't understand, or are you willing to wait and be patient on the Lord's timing?
Kwamba je, umati wako labda wakati mwingine nakukasirisha, wewe uko tayari kusubiri na kungoja wakati wa
And are you able to endure the hardships and the trials, trusting God to carry you through them?
Na una uwezo wa kuvumilia kungoja wakati ambapo una majaribu na kusubiri Mungu akutendee kwa wakati wake.
And are you shepherding gently, not heavy-handedly, but gently?
Na wewe unafunza labda kwa utulivu, ama labda unachunga watu kwa utulivu.
And so then he continues some other traits of good teachers.
Na anaendelea na tabia tofauti tofauti za walimu wa ukweli.
He says, fight the good fight of faith.
Anasema kwamba pigana vita vizuri vya imani.
And when I hear this phrase, I kind of get this image in my mind.
Na anaposikia kifungu hiki anapata mtazamo huo katika fikra yake.
I kind of view this like grizzly warrior, just like ready to just like take on the battle, even if it looks hard, because they just know that they can get through it by the grace of God.
Na wakati hapo anaangalia hiki kitu anasema kwamba wakati mwingine tumesimamishwa kwa neema ya Mungu.
He says, walk in eternal life.
Anasema kwamba tembea katika uzima wa milele.
And I think what he means by this is live out as if you're already living in new creation.
Na kile ambacho anamaanisha kwa hili ni anasema kwamba tuishi ni kama ambapo tunaishi katika labda mtazamo mpya ama uumbaji mpya,
Live out your life as if you're already in the glory of God, in the new creations, in the new heaven and the new earth.
kwamba ishi maisha yako ni kama ambaye uko tayari katika utukufu mpya wa Mungu.
Live out the beliefs that you have confessed to others.
Acha zile imani ambazo umeshuhudia labda kwa watu wengine.
So I think this is referencing to when Timothy maybe first came to know Jesus and made a confession to say, I believe in Jesus' death and resurrection.
Anafikiri ni moja kati ya mafundisho ambayo Yesu alikuwa anafundisha akisema kwamba nimeishi katika kifo na katika ufufuo.
And so Paul says, live out this eternal life in which you made this confession before others. Live it out.
Na Paulo anasema kwamba wachana na hiyo ushuhuda ambao ulisema mbele ya watu kuhusu mambo fulani fulani, wachana na ushuhuda hiyo.
Just as Jesus only confessed what was true to Pilate in the face of death, so should we confess only what is true about Jesus in the face of hardship and suffering.
Kama vile Yesu alivyokiri ukweli mbele ya Pilato hata katika uso wa kifo, hivyo ndivyo tunafaa kukiri mbele ya kila mmoja kuhusu kifo cha Yesu Kristo.
And we're to do the same with the commands that were given to us by the Lord Jesus.
Anasema kwamba fanya hivyo kwa maagizo tuliyopatiwa wenyewe na Bwana wetu Yesu Kristo.
We're to live out those commands that he has given us.
Anasema kwamba usiwaache maagizo haya ambayo tulipatiwa.
And he says, do not alter these commands. Do not change them. Keep them unstained.
Na anasema kwamba usibadilishe maagizo haya, usifanye yakuwe tofauti na mlivyofunzwa,
Because we're to keep ourselves above reproach until Jesus returns, because he will be returning one day to reclaim his spotless bride and bring us into perfect union with him.
Na anasema kwamba hatujiweke juu ya aibu, tunafaa kujiweka tukuwe tukamilifu mpaka wakati ambapo Yesu atakaporudi.
And then we get into this beautiful poem in verses 15 and 16.
Na kisha tunakuja katika shairi hili la sifa rembo sana katika mstari wa 15 na mstari wa 16.
So Gideon, if you want to read this.
Nitasoma ili Timotheo wa kwanza mlango wa 6 15 mpaka 16 inasema kwamba jambo hili Mungu atalitimiza kwa wakati wake mwenyewe. Mungu mbarikiwa, ambaye peke yake ndiye atawalaye, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye peke yake ndiye asiyekufa na ndiye aishie katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Hakuna mwanadamu aliyepata kumwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Praise be to God.
Haleluya.
Okay, so this poem is so beautiful, and there's actually like a structure to it that we see.
Hii shairi hili ni rembo sana na ni kitu nzuri sana katika hiyo Timotheo wa kwanza.
And Paul uses this poem to tie the whole book of 1 Timothy together.
Na Paulo anatumia shairi hili ili kuweza kutufungia kifungu chote cha Timotheo wa kwanza kwa pamoja.
So in 1 Timothy, we have an introduction in chapters 1, verses 1 through 16.
Timotheo wa kwanza tuna kitu muhimu kule katika mstari wa 15 na 16.
And so Paul kind of lays the groundwork for the entire letter.
Na Paulo ni kama anatupatia kile ambacho tunatarajia katika barua hiyo.
And then the body or the main content of the letter happens in chapters 1, verse 18 through chapter 6, verse 14.
Na kisha mwili wa shairi hiyo ama kwa barua hiyo tunaipata katika kifungu cha kwanza mstari kutoka mstari wa 14 mpaka mlango wa 6 mstari wa 14.
And then Paul has the conclusion of the letter in chapter 6, verse 17 through 21.
Na kisha Paulo anatupatia tamatisho ya barua hiyo katika kifungu cha 6 mstari wa 17 mpaka 21.
So you can see it's broken into three parts: introduction, body, conclusion.
Na tumeona kwamba imegawanyika katika sehemu tatu: kuna utangulizi wa barua hiyo, kuna mwili wa barua hiyo na kuna tamatisho.
And so right in between the introduction and the body of the letter, there's that poem of worship that we see in verse 17 in chapter 1.
Kati ya utangulizi na mwili kuna shairi ambayo tumeliona la ibada katika mstari wa 17.
And then in between the conclusion and the body, we have this poem of worship in 6:15 through 16.
Na kisha kutoka katikati ya mwili wa barua hiyo na tamatisho ya barua hiyo tumeona kwamba kuna pia shairi la sifa katika mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka 16.
And then right in the center of the letter, the very center of the letter, is the poem about Jesus and the hymn of godliness.
Na kisha katikati ya shairi hiyo tumeona kwamba kuna pia Injili ama kuna shairi pia ya kuhusu Yesu Kristo na kuhusu utakatifu.
It is so beautiful that this confession of who Jesus is is the very center of Paul's letter.
Ni vizuri sana kwamba ushuhuda kuhusu Yesu alivyo ndicho kitu cha muhimu sana ambacho kiko katikati ya barua ambayo Paulo ameiandika.
It's as if Paul is saying, by putting this confession of Jesus at the center of the letter,
Ni kama jinsi tunasema kwamba Paulo aliona kwamba ni cha muhimu sana kuiweka katikati ya barua hiyo.
it's as if Paul is saying Jesus is the center of everything. All reality is centered around Jesus.
Ni kama ambavyo Paulo anasema kwamba Yesu ndiye chanzo cha kila kitu, kwamba kila kitu kiko katikati ya ama Yesu yuko katikati ya kila kitu ambacho tunakifanya.
And so what we see now is that these two poems of worship are actually tied together.
Na kisha kile ambacho tunakiona ni kwamba mambo haya mawili ama shairi hizi mbili za ibada zimeweza kufunikwa katikati kwa mambo ambayo tumesema kuhusu injili ya sifa ama injili ya utakatifu.
So the poem to end the introduction is linked to the poem to begin the conclusion.
Basi shairi ya kuweza kumalizia utangulizi imeweza kugawanyika, imeweza kuunganishwa na shairi hilo la kutangulisha tamatisho ya barua hiyo.
And there's this beautiful symmetry then that we see with this letter to 1 Timothy.
Na kuna mtazamo mkubwa sana ambao ni rembo ambao tumesema kinaonyesha ishara kubwa sana ambayo inaunganisha barua hii yote kwa Timotheo.
And so now let's look at the poem structure and the parallels that we see with chapter 1, verse 17.
Wacha tuone mtazamo wa shairi ambayo tunaona katika mstari wa 17 kifungu cha kwanza.
And so just to read the poem again in English, he who is blessed and only sovereign, the King of kings and Lord of lords, who alone has immortality, who dwells in unapproachable light, whom no one has ever seen or can see, to him be honor and eternal dominion. Amen.
Kwa Kiswahili, Mungu wa pekee, mstari wa 17, Mungu anatawala wafalme wote na mabwana wote, kwa mafalme wa enzi zote. Mungu alishinda mauti, hawezi kamwe kuuawa na kushindwa, asiyekufa, Mungu mtakatifu. Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba hawezi kuikaribia utukufu wake wewe mwenyewe. Kwake yeye kuwe sifa, akuwa heshima na utawala wa milele. Amina.
And so just to break this down line by line.
Na kisha kuielezea tu zaidi.
So blessed and only sovereign. Basically, he's saying all blessing comes from God, the only creator who's completely sovereign.
Kwa hilo andiko ambalo amesema kwamba amebarikiwa na ndiye anatawala peke yake, maana yake ni kwamba baraka zote zinatoka kwa Mungu na yeye peke yake ndiye muumbaji peke yake, Mungu wa kweli ama Mungu wa pekee.
And so we see the parallel of this in chapter 1 when he says in that poem, the only God.
Na kisha tunaona jinsi haya mawili yameelezeka, ambapo anasema kwamba Mungu wa pekee.
And then with King of Kings and Lord of Lords,
Na kisha kwa sehemu ya pili, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Paul means that God is the king and master of all kings and masters.
Paulo anamaanisha kwamba Mungu ndiye anatawala wafalme wote na wakuu wote, na kisha ndiye anatawala wafalme wa miaka.
And so again, the parallel we see is when he uses the phrase, the King of the ages in chapter 1.
Na kisha kile ambacho tunaona kinasawazisha ni ambapo anasema kwamba Mungu ndiye mfalme wa wafalme katika kifungu cha kwanza mstari wa 17.
Who alone has immortality.
Ambaye yeye peke yake ni wa milele.
God conquered death. Jesus conquered the grave. He can never be killed or defeated.
Kwamba Yesu aliweza kushinda mauti, hawezi akauawa wala kushindwa.
And Paul makes this connection in chapter 1 when he says immortal, calls God immortal.
Na Paulo anaunganisha hii katika kifungu cha kwanza pa anasema kwamba Mungu ni Mungu wa milele ambaye hawezi akakufa,
Dwells in unapproachable light.
ambaye anatawala katika mwanga ambayo haukaribiwi.
And this is really the only one that we don't see a parallel in chapter 1.
Na hii si peke yake ambaye tunaiona ikisawazishwa katika kifungu cha kwanza.
But basically, Paul is saying God is so holy that you cannot approach his glory by yourself.
Na kile ambacho anasema ni kwamba Mungu ni mtakatifu sana ambapo huwezi ukakaribia utukufu wake kwa yeye mwenyewe.
Think about it. Think of the vision of Isaiah in Isaiah chapter 6.
Hebu ifikirie kuhusu mgawanyiko wa Isaya katika Isaya 6.
Isaiah was transported into the presence of God, but didn't even see God's face. But yet he knew he could not be there. He had no right to be there.
Isaya aliweza kusongezwa katika utukufu wa Mungu ambapo hata hakukuwa na haki ya kuweza kukaribia utukufu wa Mungu,
Whom no one has ever seen or can see.
ambapo hakuna mtu ambaye anaweza akamuona ama ataweza kumuona.
And similar idea, you cannot see God as he is so holy.
Wazo lile lile ni kwamba huwezi kuona Mungu maana Mungu ni mtakatifu sana.
And this parallel in chapter 1 is when he calls God invisible.
Na ambacho kinasawazisha ni wakati ambapo anasema kwamba huwezi kuona Mungu, maanake Mungu haonekani.
Because remember, 2 Corinthians chapter 3, the Lord is the Spirit.
Kumbuka Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili mlango wa 3, Mungu ni roho.
To him be honor and eternal dominion.
Kwake yeye pawe na heshima na utawala wa milele.
All honor and power forever belongs to God.
Heshima yote na nguvu yote milele ni ya Mungu.
He is the only one worthy of all glory and majesty and worship.
Kwamba yeye peke yake ndiye ana utukufu na heshima na ukuu.
And the parallel, again, that we see in chapter 1 is when Paul writes, be honor and glory forever and ever.
Na sawazisho ni kwamba wakati Paulo anasema kwamba utukufu na heshima yote ni yake milele.
Same idea, eternality and honor.
Wazo ni lile lile kwamba milele na heshima.
And then finally, in both, he says, amen. May it be so.
Na kisha mwishowe anasema amina, kwamba wacha na iwe hivyo.
May this ring true and continue to be true, and may it never cease to be true.
Kwamba wacha ile ilikuwa ukweli, iendelee kuwa ukweli na lisiwahi wacha kuwa ukweli.
And so that is that beautiful, beautiful poem that Paul writes in chapter 6 and how it parallels with chapter 1.
Na hiyo ni shairi ambalo ni rembo sana katika kifungu cha kwanza.
I encourage you, if you have worship leaders at your church, challenge them to maybe turn this piece of scripture into a song. Try to create a song out of it.
Anawahimiza kwamba kama mna viongozi wa sifa kanisani, mwahimize wageuze shairi hili kuwa katika kama wimbo kanisani.
Then finally, Paul actually goes into a couple more instructions for those who are rich. It's kind of interesting how he goes back to this idea.
Cha mwishowe Paulo anakuja kupeana maagizo fulani fulani kwa watu ambao ni tajiri.
So Gideon, if you would be able to read this.
Nitasoma mstari wa 17 mlango wa 6. Wageuze matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke matumaini yao katika mali ambayo haina baraka, haina hakika, bali wamtumaini Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi, tuvife furahie. Waambie watende wema, wawe matajiri katika matendo mema, wawe wakarimu na tayari kushiriki mali zao na wengine. Kwa njia hii watajiwekea msingi imara kwa wakati ujao, na hivyo watajipatia uzima ambao ni uzima wa kweli.
Amen. So notice what Paul is not saying in this passage.
Angalia ama waweza kugundua kile Paulo asemi katika kifungu hiki.
Sometimes I find it helpful to understand what the author of a piece of scripture is not trying to tell us to then help inform what they are trying to tell us.
Tuangalie kile ambacho katika kifungu hiki kile ambacho ambaye ameandika anajaribu kutuambia ama kile ambacho hajaribu kutuambia kutusaidia kuelewa kile ambacho amejaribu kutuambia.
Paul is not saying that earthly wealth is inherently bad.
Paulo hasemi kwamba mali ya kidunia ni mbaya kiasili.
Like, look at the passage. Paul doesn't say that. He says those who are rich, this is what you should do.
Angalia katika kifungu, Paulo anasema kwamba wale ambao ni tajiri, hiki ndicho mnapaswa kukifanya.
But again, we have to remember it can cause people to act a lot of different ways.
Na tumesema kwamba tuliangalia awali kwamba inaweza ikasababisha watu kufanya vitu kwa utofauti tofauti.
It can cause people to be proud.
Inaweza mwanzo kusababisha watu kuwa na kiburi.
It can cause people to set their hope on earthly wealth, which is uncertain, which is why we shouldn't set our hope on it.
Inaweza kusababisha watu kuweka tumaini lao katika mali ya dunia.
And we can become corrupted by greed when we set our hope on wealth.
Na pia tunapoweka tumaini letu kwa fedha na rasilimali inaweza kuharibiwa na ulafi.
And notice Paul is not talking about false teachers in here. He's talking about wealthy people in general.
Gundua kwamba Paulo hazungumzii kuhusu watu ambao katika ulimwengu wote kijumla, anazungumza kuhusu watu ambao ni tajiri katika ulimwengu wote kwa ujumla.
And he's actually talking about true followers of Jesus who have a lot of money or are very wealthy.
Na anazungumza kwamba wafuasi wa kweli wa Yesu wanafaa kukuwa na pesa.
And so Paul says, instead, if you have wealth, your only hope should be in God, who is the true source of spiritual wealth in life.
Badala yake anasema kwamba ukiwa una mali, tumaini lako pekee linapaswa kuwa kwa Mungu ambaye ndiye chanzo cha kweli cha mali katika maisha.
Because it says who God is, God who richly provides us with everything that we enjoy in life.
Sema kwamba Mungu ambaye anatupatia kwa kila kitu ambacho tunataka kufurahia katika ulimwengu.
So if you have wealth, Paul then exhorts the people to do the following.
Kama una mali, Paulo kisha anasema watu wafanye vitu ambavyo vinafuata.
He says to do good. Do good with what you've been given.
Anasema fanya mema na kile ambacho umepatiwa.
Be rich in good works.
Kuwa tajiri katika matendo yako mema.
May you not be known for your richness of money, but may you be known for your richness of all the good things you do for the community and the church and the kingdom of God.
Usikuwe tajiri kwa utajiri wa pesa peke yake, lakini ukuwe tajiri kwa mambo ambayo umeyafanya kwa sababu ya ukuaji wa ufalme wa Mungu.
He says to be generous.
Anasema kwamba mkuwe wakarimu.
God has given an abundance of resources to this earth as he's a generous God, and he calls us to be generous with the resources that he has given us.
Mungu ametupatia utele sana mambo mengi katika dunia. Tunafaa tumeitwa kwamba tukaweze kukuwa watu wakarimu kwa yale ambayo Mungu ametupatia.
And notice this isn't to be generous so that we can expect something, a return from God of more greater blessing.
Kumbuka kwamba hatupaswi kukuwa wakarimu kwamba tukatarajia kitu kutoka kwa Mungu kwamba atupatie,
But we're to be generous because God is generous. And we're supposed to be image bearers and image him in that.
lakini tunapaswa kukuwa wakarimu kwa sababu Mungu ni mkarimu na tunafaa kuumba uso wa Mungu.
And so Paul says, share with others. And again, expecting nothing in return.
Na Paulo anasema kwamba shiriki na wengine bila kutarajia kitu chochote kirudishwe.
And so storing up spiritual wealth lays up eternal pleasures. And that's what it means to truly live and enjoy life in Christ.
Na kujaza ama kuweza kuwekeza rasilimali ya kiroho inaweza kusaidia mtu kuweka furaha ya milele ambayo tumesema inamaanisha kuishi kwa kweli.
And so pastors and elders, you should not be chastising someone in your congregation who maybe has a lot of money. You should not chastise them for having money.
Wachungaji tunawahimiza kwamba msiweze kuwadhulumu watu ambao labda wana pesa katika kanisa.
That is, if they're making their money in an honest living.
Hivyo ni kama wanaunda pesa zao katika kuishi kwao kwa uaminifu.
But you should instead encourage them to be generous as our God is generous. Teach them what it means to live with money and still follow Jesus, and how you can use that money for his glory.
Unafaa kuwahimiza tu, unafaa kuwahimiza tu kukuwa wakarimu, jinsi gani unaweza wakaishi katika pesa hizo na wewe wakarimu.
And so finally, we're at the end of 1 Timothy, and Paul leaves us with like a salutation and I'll have some final thoughts.
Kisha mwishowe katika Timotheo wa kwanza tunaona wazo za mwisho katika Timotheo mlango wa 6 huo huo.
So if you want to go ahead and read that, Gideon.
Nasema hivi katika mstari wa 20, Timotheo, tunza vema yote uliyokabidhiwa, epuka majadiliano yasiyo ya Mungu na mabishano ambayo kwa makosa huitwa elimu.
And so Paul's final instructions are to Timothy.
Maagizo ya Paulo ya mwisho kwa Timotheo,
He says, guard the deposit entrusted to you. And this could be in one of two things.
anamwambia kwamba linda amana uliyokabidhiwa kwako.
So the first thing he can be talking about is maybe he's talking about the deposit, meaning the gospel, guard the gospel and the teachings of the good news.
Ya kwanza ambayo tumesema anamzungumzia ni kuhusu amana, anamwambia kwamba inaweza kukua Injili.
Or he could be talking about the teachings and the role that he's given to Timothy.
Ama anapozungumzia kuhusu amana, anaweza kuwa anazungumzia kuhusu mafundisho na jukumu alilopewa Timotheo.
So maybe Paul's talking about guard the deposit of the authority that I've given you.
Anaweza kuwa pia anamwambia kwamba linda amana ya vitu ambavyo nimekupatia.
And so a deposit is like this image of a bank account where you keep something safe. That's the image that Paul's using here.
Amana ni mahali ambapo unaweka kitu chako kikuwe salama. Kama pesa zako unaweza kuwa unaweka kwenye benki, kikuwe salama, kikuwe kule, kinaitwa amana.
And so then Paul gives a quick instruction, hey, avoid foolish talk and contradictions from false knowledge.
Na Paulo anapatiana wazo kwamba epuka maneno ya kijinga na pingamizi kutoka kwa maarifa ya uongo.
For he says, when people listen to false teachings, they actually avoid true faith. So we don't want to listen to this false knowledge.
Na anasema kwamba watu wanaposikiza mafundisho ya uongo wanakwepa imani ya kweli.
And then grace be with you. This is just a common greeting and salutation that Paul will use, saying, grace, may the grace of God continue to abound with you.
Na anasema kwamba neema iwe pamoja nanyi, ni kama tu salamu na baraka ya kawaida kutoka kwa Paulo.
Now, the Swahili translation that I pulled, I didn't actually think that the grace be with you in, but in the English translations, I see it in there. That would just be a difference in manuscripts used.
Juu tafsiri ya Kiswahili ya hilo neema iwe pamoja nami ama iwe pamoja nanyi, lakini katika Kimombo ama katika Kizungu kwa kwamba ni salamu tu.
Gideon, was the line grace be with you? Was that in the translation I used?
Yeah, it's in the translation.
Okay. Okay, good. I don't know why I didn't think it was in there. So, yeah. So yeah, that is First Timothy. That is the book of First Timothy. What a beautiful book.
Neema hiyo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Hiyo ni kitabu ambacho ni nzuri sana.
So just a couple thoughts on First Timothy, just sort of summarize some of the ideas we went through.
Kwa Hivyo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kutupatia tu muhtasari wa mambo ambayo tumezungumzia.
Paul commands Timothy to deal with false teachers and not entertain their teachings. That is I think, the number one focus of this book.
Nafikiri mwangazo wa kwanza wa Timotheo ama wa Paulo kwa Timotheo ni kumwagiza Timotheo kushughulikia walimu wa uongo na asiwape nafasi mafundisho hayo.
That is a huge problem in the Church of Ephesus that Paul is trying to encourage Timothy to clean up and take care of.
Hiyo ni shida kubwa sana ya kanisa la Efeso ambalo Paulo anajaribu kuhimiza Timotheo ajaribu kulishughulikia mahali pale.
Another emphasis is the salvation is given by grace through faith, not by works, and it's given to all people.
Na kisha anasisitiza pia kwamba wokovu umetolewa kwa wote kwa neema, kwa ajili ya imani, kwa njia ya imani, si kwa matendo.
And we see that Paul tells Timothy to stand strong in what he has learned and to grow in the faith. He really wants Timothy to grow in his maturity as a minister of the gospel.
Kisha Paulo anamwambia Timotheo kwamba asimame imara katika yale aliyojifunza na aendelee kukua katika imani.
There's an emphasis on the importance of the family of God as the church and how they're supposed to act in godliness or godlikeness.
Kuna sisitizo pia jinsi wanafaa kujielekeza kama Mungu alivyo ama kukaa kama Yesu.
And he highlights how in the church it's important to have the right leaders in the right position. That's why he talks about elders a lot and gives qualifications for elders.
Kisha anaonyesha jinsi ilivyo muhimu kwa viongozi ama kuweza kukuwa na viongozi sahihi katika nafasi sahihi. Ni kitu ambalo ni la muhimu sana.
And so finally, just to end with some reflections and some homework for everyone.
Kisha anamalizia na tafakari na kazi ya nyumbani kwa kila mmoja.
First one is, can you identify false teachers in your geographical area just by the characteristics given in 1 Timothy alone?
Tafakari ya kwanza ni je, unaweza kutambua walimu wa uongo katika eneo lako kwa sifa hizi pekee ama kutokana na mafundisho ambayo tumejifunza leo?
Like, think about it. Is the church down the road, do they not have good doctrine and teachings?
Au kanisa je, lina mafundisho ya kweli ama aliweza kupata mafundisho ya kweli?
Do they show the signs of a false teacher?
Yanapata ishara za walimu wa uongo?
Or if you don't know the signs of a false teacher, what can you do then to like learn these so then you can be discerning for the rest of your congregation?
Ama kama labda umekuwa mwalimu wa uongo, unaweza ukafanya aje ili kuweza kujirekebisha na kupeana mafundisho ambayo yanafaa?
Another reflection, do you view money as a sign of success in your ministry?
Tafakari nyingine ni kwamba je, unaona pesa kama ishara ya mafanikio katika huduma yako?
Let me tell you right now, money is not a sign of success in ministry.
Wacha nikwambie saa hizi kwamba pesa sio ishara ya mafanikio katika huduma.
And even think about it for yourself. Like, are there aspects of the prosperity gospel that you teach and believe?
Hebu ifikirie pia kama labda kunaweza kukuwa na kuamini ama kunaweza kuwa na vipengele vya kuamini ama kufunza mafundisho ya mafanikio ama kunawiri katika huduma yako.
Are you then motivated by money and driven by greed? Does that mark your ministry?
Je, unasukumwa na tamaa ya pesa ama unaendelezwa na ulafi labda?
Are you trusting in God's provision, or are you living off the generosity of your people?
Kwamba je, unaamini kwa kupeanaji wa Mungu ama unaamini kwa ukarimu wa watu?
Or are you instead like being heavy-handed and expecting that your people give this much money each week?
Ama unakuwa na mkono mgumu kwamba unaamini unataka watu watoe kiwango fulani cha pesa?
Instead of living in a spirit-filled dependence on the generosity and provision of God.
Badala ya kuishi kwa kutegemea roho ama kutegemea roho akuweze kupatia mwelekeo.
Do you view wealth as an opportunity to serve the kingdom?
Kwamba je, unaona mali kama fursa ya kulitumikia ufalme?
Are you blessed with resources by God that you can then be generous to the people around you instead of hoarding it for yourselves or trying to get more?
Kwamba je, umebarikiwa na rasilimali ambazo leo unataka kutumikia katika ufalme wa Mungu ama kuwabariki watu zaidi?
And do you pursue the traits that Paul calls for Timothy to live out as a teacher of the gospel?
Kwamba je, unatafuta sifa ambazo Paulo anamuita msaidizi wake Timotheo azitafute?
There are a lot of great traits that Paul called out in Timothy, and do you pursue them?
Kuna vitu mingi sana ambazo Paulo anamuita Timotheo akaweze kufuata. Je, unafuata mambo kama hayo ama hayo mambo?
And so finally, just some homework for you to do this next month.
Na kisha mwishowe tu kazi ya nyumbani kuifanya mwezi utakao kuja.
One, pray and ask God to show you if you have a greedy heart or a generous heart.
Mwanzo nataka kwamba uweze kuomba na umuulize Mungu akuoneshe ukiwa una moyo wa tamaa au una moyo wa ukarimu.
Again, I throw this in here is because with teachings like the prosperity gospel, because they're so invasive in cultures around us,
Na angependa kutuma hili kwetu kwa sababu anajua kwamba mafundisho kama mafundisho ya kunawiri ama kufundisha watu kuweza kupata injili ya kunawiri ni kitu cha kawaida sana katika jamii zetu.
sometimes the false teaching of the prosperity gospel can infiltrate our own lives and we don't even realize it.
Wakati mwingine mafundisho haya ama injili ya kunawiri wakati mwingine inaweza ikachanganya akili zetu wenyewe.
Ask God to show you then instead what it looks like to store up treasures in heaven, spiritual treasures.
Muulize Mungu akuoneshe inamaanisha nini kuweka hazina za mbinguni.
I encourage you reread then, in light of all these teachings, reread through 1 Timothy on your own.
Anahimiza kwamba msome tena Timotheo wa kwanza kwa wakati wenyewe.
And think about these two questions with it.
Jiulize kuhusu haya maswali mawili hapo.
Ask yourself, what have you applied from this book?
Jiulize ni nini katika kitabu hiki umeweka katika matendo.
And then ask yourself, what can you apply that maybe you haven't already applied?
Jiulize la pili kwamba nini unaweza kuweka katika matendo ambacho labda hujakiweka.
And then finally, read Titus chapter 1, verses 1 through 16 three times.
Kisha mwishowe soma Tito 1:1 mpaka 16 mara tatu.
So again, I will post this entire recording on the YouTube channel. I really enjoyed going through 1 Timothy with you guys. I look forward to going through Titus next. We'll do that in November. Next month it will be Gray Good. But look forward to posting this recording on the channel soon.
Mwishowe anasema kwamba angependa kuwaambia kwamba ataposti hii kwenye mtandao YouTube mwezi ujao, hata kuwepo, lakini Novemba atakuja kufunza kuhusu Tito. Mkipata muda muweze kusoma Tito 1:1 mpaka 16.
So I just want to open up for questions now.
Pate muda wa maswali kama kuna mtu ambaye ako na swali.
So if you have questions about chapter 6, what we just went through, or even the whole book of 1 Timothy,
Kama una swali kutokana na kifungu cha 6 ama kitabu mzima cha Timotheo ambacho tunazungumzia,
or if you have some feedback that about how you've implemented the book, I would love to hear that too. But I just want to open this up now for any of that.
Ama kama labda ungependa kutupatia feedback kuhusu kile ambacho ulitumia kitabu hiki kujifunza ama kuweza kuweka kwa kanisa yako kama mafundisho, tuambie pia.
So feel free to hop in and ask away.
Pia uko huru kuuliza swali lolote. Mtu ambaye ako na swali uko huru. Na mtu ambaye ana swali kweli? Eburi, Kisii, is there anyone with a question? Kuna mtu ambaye ako na swali? Kama hakuna, we can also share.
Gideon, was there any part of the teaching that was unclear?
No, not from our end.
Okay. Okay. Iburi, do you have a question?
No, we don't have, but we thank you very much for your teachings.
Oh, thank you.
We are very much encouraged.
Good. I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. Okay. Well, if there's no more questions, if anyone does come across questions, you can send them to Pastor Emmanuel or Gideon, and they can message them to me, and I'll try to answer them in our November session.
Kama kuna mtu ambaye ako na swali anaweza nitumia ama atumie mchungaji Emmanuel, kisha tutaweza kumtumia Brecken aweze kuingia mwezi wa Novemba.
So it really has been a blessing teaching through First Timothy. I look forward to Titus with you all. I'd love to see your faces if that's possible, just to say hi, and that would bless me very much.